Kulikuwa mfanyabiashara tajiri aliyeitwa Hasani. Aliishi maisha ya kifahari pamoja na mke wake Amina. Walikuwa wameoana kwa miaka 7 na kila mtu aliyewaona aliuona upendo wa dhati uliokuwemo ndani yao ambao ndio uliokuwa kiunganishi chao. Hasani alikuwa na nyumba kubwa, magari ya gharama, mashamba na biashara zilizomuingizia fedha nyingi, lakini pamoja na utajiri wake wote, Hasani alikuwa na swali moja ambalo lilimsumbua moyoni. Mke wangu ananipenda kwa dhati au ananipenda kwa sababu ya mali zangu? Kadri siku zilivyopita, swali hilo lilizidi kumtesa. Aliona watu wengi wakisalitiwa walipopoteza mali zao. Wengine walitelekezwa na familia zao mara tu walipoanguka kiuchumi. Siku moja, Hasani aliamua kufanya jaribio. Aliwaeleza marafiki zake wa karibu mpango wake, kisha akaanza kueneza habari kuwa biashara zake zimeporomoka. Baada ya wiki chache, akamwambia mke wake, Amina, nina habari mbaya, nimepoteza kila kitu, madeni yamenizidi, benki zinataka kuchukua mali zetu. Amina alishtuka sana. Una maana gani? Biashara zote zimeanguka? Ndiyo, Hasani akajibu kwa huzuni. Usiku huo huo, Amina hakulala vizuri. Hasani alikuwa akimwangalia kwa makini, akitaka kuona atakavyotenda. Siku kadhaa baadaye, Hasani aliuza magari yake yote ya kifahari. Hata mavazi ambayo Hasani alianza kuyavaa hayakuwa mavazi ya kifahari tena, bali alianza kuvaa mavazi ya kawaida kabisa. Mwezi mmoja baadaye, Hasani alitangaza kuuza nyumba ya kifahari ambayo alikuwa akiishi yeye pamoja na mke wake. Kisha akahamia yeye pamoja na mke wake kwenye nyumba ndogo ambayo alikuwa amepanga, na hapo ndipo alipotarajia kuona mke wake akibadilika, lakini mambo yakawa tofauti kabisa na vile Hasani alivyokuwa akidhani. Siku ya kwanza katika nyumba hiyo ndogo, Amina aliamka asubuhi, akapanga vyombo, akapika chakula, kisha akaanza kufanya usafi huku akiwa mwenye furaha. Hasani alishangaa kumwona mwanamke wake akionekana mwenye furaha huku moyo wake ukiwa mwenye matumaini, hali ya kuwa wanapitia katika nyakati ngumu ambazo Hasani aliamini mke wake angeonyesha mabadiliko hasi, lakini mambo yakawa tofauti. Usiku ulipoingia, Hasani alimwambia Amina, samahani kwa kukuletea maisha haya magumu. Amina akamshika mkono na kusema, niliolewa na wewe, sio na mali zako. Maneno hayo yalimgusa Hasani, lakini bado hakuridhika. Aliendelea na jaribio lake. Miezi kadhaa ikapita. Fedha zilionekana kuwa chache katika maisha ya Hasani. Wakati mwingine Hasani alidai hana pesa ya matumizi kabisa. Badala ya kulalamika, Amina alianza kushona nguo za watu ili kusaidia familia yake. Alikuwa anaamka asubuhi na mapema na kulala usiku sana ili kudunduliza mia mia ambazo zingetosha kununua chakula ili yeye pamoja na mumewe waweze kula ili waweze kuishi. Kila alipolipwa pesa kidogo, alimletea mume wake na kusema, hii itatusaidia kwa matumizi. Hasani alianza kuona aibu. Siku moja alimsikia jirani akimwambia Amina, wewe ni mwanamke mzuri, kwa nini usimwache huyo mwanaume? Hana hata pesa ya kukidhi mahitaji yako. Amina alitabasamu na kujibu, alisimama nami wakati wa shida zangu, leo akiwa mwenye matatizo nitamwacha vipi? Hasani aliyekuwa amesimama mbali alisikia kila kitu, moyo wake ulianza kubadilika, lakini bado alitaka kuendelea kuona mwisho wa jaribio lake. Hasani aliendelea kumuonesha Amina kuwa ana maisha magumu na bado anadaiwa fedha nyingi na makampuni mbalimbali na maisha yao kwa sasa yamerudi kwenye sifuri kabisa. Lakini Amina bado alionekana mwenye matumaini, ambaye aliamini kuwa kwa sababu bado wapo hai wanaweza kuanzia sifuri na wakatafuta na wakafanikiwa kama ilivyokuwa mwanzo. Pamoja na maneno ya kukatisha tamaa, bado Amina hakukasirika. Badala yake alisema, maadamu tuna afya na tuko pamoja, tunaweza kuanza tena. Hapo Hasani alikosa neno.
Siku moja, Amina alifungua sanduku lake dogo na kutoa vitu vya thamani alivyokuwa amevihifadhi kwa miaka mingi. Akamkabidhi Hasani. "Viuze hivi, vitapunguza matatizo yetu." Hasani alibaki ameduaa. Alijua kuwa hivyo ndivyo vitu vya mwisho vyenye thamani ambavyo Amina alikuwa navyo. Usiku huo, Amina akiwa amelala, Hasani aliamka na kulia kwa uchungu sana. Aligundua kuwa mke wake alikuwa mwaminifu kuliko alivyokuwa akifikiria. Baada ya wiki chache, Hasani aliamua kuweka mwisho wa jaribio hilo. Alimchukua Amina hadi kwenye jengo moja kubwa la biashara. Amina hakuelewa walikuwa wanaenda wapi. Walipoingia, wafanyakazi wote waliinuka na kumsalimia Hasani kwa heshima kubwa. Amina akashangaa. Kisha Hasani akamuonyesha nyaraka zote za biashara zake. "Amina, ukweli ni kwamba sikuwahi kufirisika." Amina alibaki kimya kwa muda. Unamaanisha nini? Haya yote yalikuwa ni jaribio tu. Nilikuwa nataka kujua kama unanipenda nikiwa sina chochote. Machozi yakaanza kumtoka Amina. Hasani alidhani ni machozi ya furaha, lakini Amina alisema kwa sauti ya huzuni, "Kinachoniumiza si umaskini, kinachoniumiza ni kwamba hukuniamini." Maneno hayo yalimpiga Hasani kama radi. Kwa mara ya kwanza alitambua kosa lake. Ni kweli alikuwa amethibitisha uaminifu wa mke wake, lakini pia alikuwa ameonyesha kuwa yeye mwenyewe alikuwa hana imani naye. Hasani alipiga magoti na kumwomba msamaha. "Amina, nisamehe, niliruhusu hofu itawale moyo wangu. Amina, nakuomba unisamehe sana." Amina alimnyenyua Hasani na kusema, "Nimekusamehe, lakini kumbuka, ndoa hujengwa kwa upendo na kuaminiana. Bila kuaminiana, hata utajiri wote duniani hauwezi kuifanya ndoa ikadumu." Kuanzia siku hiyo, Hasani hakuwahi tena kumjaribu mke wake kwa njia hiyo. Aliamua kuthamini uaminifu aliokuwa anapewa na Amina, na walibaki pamoja kwa miaka mingi wakifurahia maisha yao huku wakikumbuka somo lao muhimu. Fundisho kubwa katika simulizi hii: wakati mwingine tunatafuta uthibitisho wa upendo kutoka kwa watu wanaotupenda, lakini tunasahau kwamba upendo wa kweli hujengwa juu ya imani, uaminifu na kuheshimiana. Ukimjaribu mtu kwa kila wakati, unaweza kugundua ukweli unaoutafuta, lakini pia unaweza kuharibu uhusiano mliokuwa nao. Upendo wa kweli hauonekani wakati wa raha peke yake, bali huonekana zaidi wakati wa shida. Niambie, umejifunza nini kupitia